Kauli.
Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Unazalau wazee wewe, unazalau asili yako, unavyojikwezu unajona nunda, huo mdomo utaponza kichwa. Ulala, ulala, umefika mjini na jiji utaliona chungu. Ulala, ulala, umependa mwenyewe mambo ya kizungu. Ulala, ulala, umefika mjini na jiji utaliona chungu. Ulala, ulala, umependa mwenyewe mambo ya kizungu. Badilika ujue unakokwenda, unakotoka na kipi unachotenda.
Bi. Abe, karibu Pelajia.
Nimeshagonga hodi pale nikachoka.
Karibu mwaya. Yaani nilikuwa busy, yaani hata sijasikia chochote.
Ehe. Mama yupo?
Yupo. Karibu mwaya.
Sasa mami, nimekupitia twende sokoni.
Nitaomba nivumilie nimalizie kidogo kazi. Au una haraka?
Sina hata hiyo haraka. Wewe malizia tu twende. Nataka nikaliona soko yetu ilivyobadilika.
Hey, unafikiri limebadilika basi liko vile vile kama ulivyoliacha.
Bi unanidanganya. Miaka yote hiyo.
Tutaenda utaliona.
Bi! Bi mwanangu. Ah, Pelajia, umekuja.
Mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo. Habari za nyumbani?
Sijambo. Nzuri.
Mama jambo.
Nzima.
Karibu sana.
Asante.
Bi mwanangu.
Abe mama.
Nataka nikutume sokoni. Wende ukahemee mwanangu. Unajua unavyohemea. Usisahau matunda.
Aya mama.
Uwai kwa sababu nataka kwenda kwenye chama.
Sawa.
Haya, sawa.
Aya.
Haya, Pelajia, karibu.
Haya mama.
Haya mwanangu.
Pelajia, naomba unisubiri nikabadili nguo afu nije tuende.
Haya wai.
Karibu sana Nyika.
Ah, asante.
Ila hapa mimi ndo ninapoishi.
Oh,
Jisikie amani, upo nyumbani kaka.
safi sana.
Mm. Lakini pia pole na safari.
Shukuru Mungu. Asante. Nilikuwa nalisikia jiji la Mwanza, jiji la Mwanza. Hatimaye nimefika.
Yes, Mungu ni mwema.
Nimejionea jiji lenye milima na mawe yake.
Maziwa, vitu vingi.
I say. Na vipi kuhusu Shem? Mbona simuoni? Na nilitarajia kwenye ujio wa kuja kunipokea angekuwepo. Mwana alikuwa anaongea sana kwenye simu.
Sawa. Yes, sawa.
Atakuja, atakuja. Sasa
Ni sawa. Nilikwambia kwamba shemeji yako yupo. Ila by the way huwa siishi naye. Anaishi kwao afu na mimi naishi kwangu. Ila sometimes sasa huwa anakujaga tu siku moja moja kunisaidia vikazi hapa nyumbani.
Oh.
Ah.
Oh.
Na yeye huyo kafika. Karibu.
Ah.
Pelagia, karibu ndani.
Asante.
Karibu kiti.
Asante.
Hivi.
Mambo mzima.
Poa. Nzima za hapa.
Safi za huko utakako.
Nzuri.
Eti. Huyu ni shemeji yako. Yes, yule ambaye nilikwambia kwamba anakuja leo, alikuwa yupo safarini.
Oh, Shem.
Ndo kashafika.
Ah, Shem, mambo.
Nzuri.
Ah, za huko utokako.
Ah, uko kwema.
Ah, karibu sana.
Sijui nyinyi huku mmetunyima nini?
Ah, tujanyima kitu, pole na safari.
Ah, wapi? Nyewe. Asante.
Karibu sana Shem.
Asante. Karibu pia na wewe.
Asante.
Ndio.
She, mambo.
Ah, huyu hapa ni rafiki yangu pia.
Safi, mambo.
Poa, uko poa kabisa?
Niko poa.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Nzuri.
Karibu. Ah, Nyika.
Oh.
Huyu ndo shemeji yako uliyekuwa unamuulizia, ambaye ulikuwa unaongea naye kwenye simu eh? Ndo huyu.
Nashukuru nimemuona. Hajabadilika, ni mcheshi vile vile. Shemeji mcheshi kweli kweli.
Ah, si tumepita hapa kuwajulia hali, lakini tulikuwa tunaelekea sokoni. Kwa hiyo tukaona sio mbaya kupita kuwapa hai.
Mm.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo utarudi kumwandalia mgeni chakula?
Oh, hapana. Mimi mwenyewe kule nyumbani nina wageni. Kwa haitawezekana. Siku ya leo imebana sana. Labda kesho.
Basi sawa. Kama una wageni huko nyumbani, haina shida. Ila usisahau mawasiliano eh? Mm. Pelajia, karibu sana, jisikie amani eh?
Asante. Hata hivyo tulikuwa tunakuja tu kuwaona.
Mm.
Tunaelekea sokoni.
Sawa sawa, basi mimi niwatakie siku njema. Ila asanteni sana kwa kuja kutujulia hali, kwa kuja kutuona.
Shemeji.
Naam.
Ah, si tunawaacha.
Ah, shemeji yangu mbona mapema?
Tutakuja siku nyingine Shem.
Basi bwana, nyewe mfike salama.
Ah, kwa elini.
Sisi tupo.
Haya.
Warioba?
Eh?
Ah, hapa sawa.
Kwa nini?
Nimekuelewa.
Eh.
Eh bane.
Eh?
Kasti imekaa.
Eh?
Yaani ukimpeleka nyumbani kule.
Eh.
Ah, ile tunachaguliana wake sijui nini nini.
Eh.
Pale wazazi hawapingi. Wale wazee wako hawapingi. Eh? Mtoto kama ametokea kule kwa kina nani kule.
Mr. Nyika, nipe habari za huko kijijini. Wakina Fredi bado hapo?
Wakina Fredi kijijini hawapo. Wakina Fredi wako Dar.
Ah.
Pale kijijini abakia mdogo wao yule wa kiume yule nani Haruna.
Alafu na kale ka binti kale ka mwisho kale ndo bado kanasoma.
Kale kadogo kadogo kale ka mwishoni mwishoni. Kwa hiyo tuseme sasa vijana asilimia kubwa wanatoka,
Vijana wa rika zetu kwa pale kijijini sasa hivi ni wachache. Unaona? Yaani kila anayemaliza shule anasepa.
anatimka.
Kila anayemaliza shule anasepa. Hawakai. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi pale wamebakia wachache tu.
Unajua wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa mazingira ya kijijini jinsi yalivyo. Kwa hiyo mtu akishaona amemaliza darasa la saba amekuwa kuwa, anajua na masuala ya utafutaji. Huwa ni mtihani. Lazima mtoke, mkajihangaikie, mkatafute na nyinyi maisha. Kwa hiyo wako sawa. Halafu Mr. Nyika, naomba nikuulize kitu. Umekuja na mtaji wa shilingi ngapi?
Mimi na kama 100,000 niliyokuja nayo.
100,000?
Ndio. Mbona umeguna? Ni ndogo sana au?
Hapana. Unajua kwa kijijini ni hela kubwa, ila kwa hapa mjini ni pesa ndogo sana. Hasa kwa biashara kama yangu niliyokuwa nimepanga uje uifanye. Ila usijali, kuna biashara nyingine ambayo ina mtaji mdogo, unaweza ukaanza nayo na ukainuka, japo wengi wanaidharau. Mimi naamini hivyo. Naona usiku umeingia, tulale, alafu kesho panapo majaliwa nitakupeleka.
Sababu nimeshafika. Mapambano yataendelea.
Eti eh? Nakujua Mr. Nyika. Mr. Nyika. Mimi nilale au labda wewe bado unaendelea kuangalia TV?
Mimi mwenyewe nakuja.
Eti eh? Mziki bwana, nimechoka.
Mme wangu, mme wangu, nakuomba nje mara moja.
Naam. Vipi, kuna tatizo?
Njoo huku. Naomba nikuulize swali. Jana ulikuwa wapi?
Sasa kuna haja gani ya kuniuliza haya maswali hapa nje wakati tumelala wote tumeamka wote? Kwa nini usingeniulizia ndani?
Mimi ninachotaka kujua, wewe jana ulikuwa wapi?
Acha kujitoa fahamu. Ina maana wewe haujui mimi jana nilikuwa wapi?
Sawa, ulikuwa kazini. Na baada ya kutoka kazini ulielekea wapi?
Nilikwenda kuangalia mpira. Baada ya mechi kuisha nikarudi nyumbani. Kuna lingine?
Mpira. Na hiki nini? Hiki nini?
Ina maana wewe haujui hiki ni nini? Kimefika fikaje hapa?
Nimekitoa kwenye suruali yako uliokuwa umevaa jana.
Nguo yangu mimi?
Wewe siku hizi unashare nguo?
Labda uniambie wewe kimefika fikaje hapa? Lakini mimi sijui na wala sielewi kabisa.
Kimya. Mimi naongea nipo serious. Nataka uniambie umeitumia na nani na umeileta hapa kwa madhumuni gani?
Acha kunitafutia sababu we mwanamke. Nisingizie vitu vingine lakini sio hili swala. Nakosa nini kwako mke wangu mpaka nikaamue kufanya huo uchafu? Hivyo naomba uniamini sijafanya hivyo.
Moja.
Mke wangu nimekwambia sijui kimefika fikaje hapa.
Mbili. Utaki kuniambia sio? Baki na uchafu wako huko.
Hakuna cha mpenzi hapa. Jibu swali langu, kwa nini uliweka kondomu iliyotumika kwenye mfuko wangu?
Ila swala la kumleta mume wangu hapa itakuwa ni ngumu. Hawezi kukubali kuja. Ingependeza wewe ukaja kule nyumbani. Hapa tunaweza tukampata.
Sasa sikiliza. Kesho naomba twende kwa mganga.
Kuanzia leo mimi na wewe basi. Endelea na maisha yako ili uepushe kondom kutokuonekana nyumbani kwako.
Tulikuonyesha njia sahihi unayopaswa kupita, lakini ukapuuzia, ukafuata njia yako. Sasa wasalimie utakaowakuta mbele ya safari.
Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda.